Mimi ni Dr. Robert Mhina, mwenyekiti wa asasi isiyokuwa ya kiserikali ya kuboresha tiba ya mguu kifundo kwa hapa Tanzania. Kwa fani mimi ni daktari bingwa wa upasuaji mifupa na majeruhi. Tupo hapa leo kwa sababu ya kufundisha madaktari na watu wa tiba viungo jinsi ya kuweza kutibu mguu kifundo ili kuweza kuboresha maisha ya watoto ambao wanazaliwa na mguu kifundo. Kwa wastani katika kila watoto 1000 wanaozaliwa, mmoja anakuwa na mguu kifundo. Kwa hiyo hiyo ni idadi kubwa kidogo. Nadhani hata kwenye mitaa yetu tumeshaona watoto wengi wanatembea, anakanyagia pembeni, baadaye wakanyaga kwenye waya. Sasa mtu kama yule hawezi kufanya kazi yoyote ambayo inaweza kuboresha maisha yake. Kwa hiyo sisi tunawatibu kama wakiwa tumewapata mapema, tunawatibu na wanakuwa na miguu ambayo ni sawasawa kabisa na mtu mwingine. Wanaweza wakakimbia, wanaweza wakatembea bila kuwa na matatizo yoyote, wanaweza kufanya kazi yoyote. Kwa hiyo nia ni kuwatibu hawa watoto wakiwa wadogo ili waweze kuendesha maisha ya kawaida kabisa kwa Mtanzania, waweze kuzalisha, waweze kwenda shule, waweze kucheza kama watoto wengine. Kifundo ni ulemavu wanaozaliwa nao watoto. Katika makabila mengine watoto wakizaliwa na ulemavu wanafichwa au wanatupwa au hata wengine katika sehemu nyingine mpaka wanauawa, lakini sisi hapa nadhani hatujafikia hali hiyo. Kwa hiyo ni tatizo la ulemavu ambalo sio la kurithi, ni tatizo ambalo unalipata kwa kuzaliwa, tatizo linatokea wakati unaumbika kwenye tumbo la mama. Sio tatizo ambalo linakuja kutokana na upungufu labda wa madini au upungufu wa vitamini, hapana. Lakini kuna familia ambazo wanaweza kuwa na tatizo hilo na wakawa wanazaliwa hivyo hivyo wote. Tumeshaona familia za namna hiyo ambazo unakuta baba anakuwa na mguu kifundo, mtoto anakuwa na mguu kifundo, mjukuu anakuwa na mguu kifundo. Hilo lipo. Lakini kuna wengine ambao ulemavu unatokea haupo katika familia, lakini upo anaupata mmoja labda katika watoto wengi ambao wamezaliwa pamoja. Tiba ya mguu kifundo ni vizuri ikianza mapema. Ikianza mapema wakati mifupa haijakomaa, nyama hazijakuwa na ugumu wowote, inakuwa ni rahisi kutibika, ni rahisi kurekebika. Tunatibu wote, lakini sasa inapokuja katika watu ambao wameshakuwa na mguu kifundo kwa muda wa miaka mingi, mifupa imekomaa, tiba yake inakuwa ngumu kidogo na matokeo sio mazuri kama tukitibu watoto ambao bado wadogo. Na ndio maana tunapenda akina mama hasa wanapojifungua, kama kuna tatizo lolote, madaktari warifiwe mapema ili waweze kufanya tiba. Kwa jamii nadhani tujitahidi kuhakikisha kwamba akina mama wanajifungulia katika hospitali au katika zahanati au katika kliniki badala ya kujifungulia nyumbani, ili waweze kupata ushauri endapo kunatokea tatizo la namna hii. Na kwa serikali nadhani sina kikubwa cha kusema isipokuwa ni kwamba tutaendelea kushirikiana na serikali ili kuhakikisha kwamba tunaboresha tiba hii katika sehemu nyingi za nchi.
Hello, I'm Chesca Colloredo Mansfeld with an organization called Miracle Feet. We're here in Tanzania with the Africa Clubfoot Training Program to help support the Tanzania Clubfoot Care Organization. It's an organization that Miracle Feet has been supporting and helping for about 4 years here in Tanzania. But we work all over the world. We're working in 22 different countries, but in Tanzania, we have about 25 clinics that are part of the network. We support them financially, but also with expertise and mentorship. But really the work is done by the Tanzanian physical therapists and orthopedic surgeons who are driven and passionate about helping children born with clubfoot. So globally, 1 in every 800 children is born with clubfoot. So this is a real problem around the world. And many kids who are living in low and middle income countries are not getting access to treatment. So Miracle Feet decided to focus on this problem because it's a major cause of disability globally, and yet it's something that actually is quite easy to address. It's a very simple treatment, it's a low-cost treatment, and a very effective treatment. So when done properly, when people are trained in how to do it, which is what we're doing here this week in Tanzania, it's a problem we can solve. These children should be able to run and walk and go to school and get good jobs and fully participate in life and contribute to their country. So that's why we feel it's very important as an issue To be going after it. And we've made enormous progress here in Tanzania. I think over 1,000 children, new children, will be treated in Tanzania next year, and slowly, slowly we'll make sure that every child born with clubfoot in Tanzania has the opportunity to get the treatment that they need.
Jina langu naitwa Eleichi Mrema na mwanangu anaitwa Julio Gilbert. Mwanangu alizaliwa akiwa na tatizo la miguu kupinda na nilishauriwa kwamba hapa CCBRT ndio wanatoa huduma hiyo na ni bure. Na nilivyokuja hapa tu ile wiki ya kwanza tangu alipozaliwa aliweza kupata huduma ya matibabu stage zote zile, na mpaka sasa hivi mwanangu ana miaka 3 na anatembea. Kipekee mimi na familia yangu tunashukuru sana hospitali ya CCBRT na uongozi mzima, kwanza kwa huduma zao ambazo ni nzuri na za kutujali wagonjwa. Nimekuwa nikijiuliza hivi hospitali unapigiwa simu kwamba una appointment ya follow up ya mtoto. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa upendo ambao uongozi na hospitali zima ya CCBRT wanayo. Na tumekuwa tukija hapa, unaelewa kabisa follow up day yako, unafika hapa unamuona dokta, unaondoka nyumbani kwa sababu una appointment na unajua kitu gani kinachoendelea. Na ushauri wangu kwa wazazi wengine ambao wana watoto wa miguu iliyopinda, huduma hii hapa hospitali ya CCBRT ni bure. Tunaomba watoto wote waweze kuletwa hapa wapate huduma, kwa sababu anapozidi kuwa mkubwa mtoto anakuja kuwa mlemavu, wakati angeweza kupata huduma akapona na akatembea vizuri.